Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kama balozi wa bidhaa hizi mpya za R&M, ni bidhaa za skincare kama alivyosema madam hapo, nafikiri amezielezea vizuri tu, kwa hiyo mimi sidhani kama nina cha kuongezea zaidi. Nashukuru kwa uwepo wenu, nashukuru kwa mwitikio wenu.
Uishike tu kidogo.
Kumejaa.
Nimekupa uishike tu kidogo unaponyumbulika twiga kama mmea anavyokuita, basi nyumbulika na bidhaa. Eh?
Bidhaa zetu ni nzuri kama alivyosema madam, hazichubui, ni natural na zipo kwa ajili ya wanawake na wanaume, right?
Yeah.
Ni mwanamke anatumia na mwanaume pia anatumia, so karibuni sana. Kwa information zaidi tutaendelea kupost kwenye page yangu na kwenye page pia ya madam. So kwa taarifa zaidi tutaendelea kupost, mtaendelea kuona. Karibuni sana na bei ni affordable kabisa. Karibuni sana.
Asante sana.
Kabla ya yote ningependa ni kuwatambulishe kaka zangu Bwana Aristote na Juma Lokole, lakini angeanza Aristote pale mzee wa vikao.
Aristote. Aristote, zungumzia biashara. Jamani, ulizeni maswali.
Tungefanya hivi, tungeomba utaratibu, ngoja kwanza.
Ulize maswali.
Hiyo itakuja mwisho. Tunampisha, anazungumza mtu anarudi, wewe utakuja unazungumza anarudi.
Okay, yes, ni kweli.
Alafu baadaye tutaruhusu maswali.
Haya.
Sawa? Sasa kiutaratibu, kaa hivyo. Wewe siku hizi hapa, wewe rudi Juma, rudi kule, Zai rudi kule, anazungumza aje hapa.
Sogea hivi. Ah, nenda pita hapo.
Wewe kaa, usihangaike. Kaa.
Akae katikati, kaa katikati.
Kaa hapo. Kwa hiyo anayeongea anakwenda pale anazungumza. Sasa zile mic Juma ungezirudisha katikati.
Ha?
Sasa mimi naongea nini?
Nani Zai? Ah, Zai kaa hapo.
Basi bwana nani.
Wahamasishe tu watu kwamba waanze
Hivyo tu basi. Jamani, mimi naitwa Aristote mzee wa vikao. Hakuna asiyenifahamu. Na Aristote siku zote sehemu anayoenda manake ni sehemu ya uhakika. Kwa hiyo nikiona kitu janja janja huwa siku zote siwezi kujitokeza mpaka nije sehemu hii hapa inayozinduliwa hii bidhaa. Kwa hiyo kwa maana ni ya uhakika zaidi. Mimi mwenyewe binafsi nahisi ndanunua mbili tatu kumpelekea mama watoto wangu aweze kuwa na ngozi soft kama ya mke wa Suti Bega. Alafu sijajua kama price yake ni kubwa sana. Nahisi price yake ni ndogo, ingawa zinaruhusiwa kutumiwa na watoto wadogo kuanzia miaka 3, kwa maana hata waandishi wa habari msasa mkanunulia watoto zenu, kama mnapenda familia msasa mkafanya shopping vizuri tu.
ya kuanzia miaka 3.
Na sehemu ya duka lilipo, duka lipo center, linafikika kabisa. Alafu kitu kingine naweza nikasema na appreciate sana Suti Bega kuungana we na mke wako kumpa support kwa hii biashara. Biashara ame upgrade. Wako wengi wanafanya hii biashara lakini hawajaifanya kwa engo kama yeye alivyoifanya. Yeye kai upgrade zaidi, kaifanya kimataifa zaidi. Zamani tulikuwa tunaona ukienda sehemu ya kwenda kufanyia facial au ukienda kufanya sehemu ya kusafisha ngozi, unaingia mtaani mtaani tu janja janja unafanyia vitu vya ajabu. Lakini yeye ka upgrade, sehemu ni nice, ni classic. Tutaenda kule juu, tutaangalia, tutazindua. Ofisi ni classic, mtu yote anaweza akaja, uwe kiongozi, uwe mfanyabiashara mkubwa, unaruhusiwa kuja kwa sababu mazingira yanaridhisha. Na afu ulinzi ni mkubwa na ana madokta kabisa, ana manesi. Kwa hiyo habahatishi kitu anachokifanya, kwa maana yuko serious na hii kazi, kwa sababu kudili na ngozi ya binadamu sio kitu rahisi kama watu wanaofikiria. Kuna mwingine unaweza kusema una treat ngozi yake, unaenda kuifanyia kitu chochote, kumbe ndio mambo mengine akaja kujitokeza, lakini yuko makini, kaajiri manesi, yeye mwenyewe amesomea hii vitu, habahatishi. Kwa maana mimi na appreciate, nahamasisha tu ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa wa Tanzania wote waweze kufanya nini? Kumuunga mkono kutumia hii bidhaa. Namba 1. Hebu acha nicheki kwanza kidogo. Aristote. Nimemaliza jamani.
Karibu Juma, kama rafiki wa karibu, mdau kama alivyo Aristote, naye ni mdau mzuri wa Suti Bega, marafiki wa kweli. Na mimi mtanipisha nikaongee.
Habarini za sasa hizi ndugu zangu wanahabari wote. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana yeye ndio kila kitu.
Bila yeye tusingekuwa hapa sasa hivi. Pili, niwape pongezi, nimpe pongezi madam hapa na shemeji yangu pale, ndugu yangu Suti Bega kwa hili ambalo wamelifanya. Mimi tangia wameanza hiki ambacho leo hii tunakizindua rasmi sisi kama familia na balozi wetu hapa Zailisa, mimi bwana najua mchakato wote toka mwanzo, wameanza kidaftari mpaka kinapauka. Yani piga ua up and down zao zote nazijua, na moja ambalo wengi amfahamu madam hapa, hii kazi ameisomea, ana cheti kabisa na bado anaendelea kusoma ili kwa ajili ya kutengeneza ngozi. Kuna watu wana ngozi za mamba, yaani kuna watu wana ngozi ngumu, lakini ukija hapa na ukitumia hii product ya RNM, ama hakika kwa sisi wazururaji majuani, tunaopenda kutembea tembea, wacheza mpira, waruka sarakasi, wana michezo, Mwijaku, ngozi yako inahitaji hii kitu.
Kabisa.
Naijua ngozi yako inahitaji hii kitu nzuri sana. Mama anahitaji ngozi hii kwa hali yake niliyoiona kwenye gari, inahitaji kitu kama hiki hapa. Kwa hiyo bei ni za kawaida sana.
Samahani Juma, kwani hizi product haziwezi zikaondoa kovu? Kwa sababu Mwijaku ana tatizo la kovu.
Mwijaku hii yote Mwijaku kweli ana kovu, alipata ajali.
Zinaondoa kovu eh?
Inaondoa kovu. Hii hapa kwa ajili ya jua na nyingine nyingi. Angalia kwanza package tofauti na nyingine zote ambazo mmezoea kuziona huko. Angalia ni package. Hii gold nzuri, hata ukiwa kwenye dressing table yako, wewe mwanadada, wewe mama upo nyumbani, na inasaidia kweli kweli. Huyu ni daktari, ana cheti, ana taaluma yote ya kusaidia wewe ngozi yako. Kwa hiyo usiache kuja kwa madamu ili kama mzee ngozi yake tata, na wewe baba, wewe mama ngozi yako tata. Karibuni sana jamani, karibuni. Bei ni za kawaida kabisa. Hongereni sana ndugu zangu, Mungu awasimamie, mwaka uanze vizuri. Na imani wa Tanzania wengi tuna machunusi, tuna harara, wenye stretch mark. Karibuni sana, dokta yuko hapa sasa hivi. Karibuni. Ni hayo tu.
Wacha na mimi sasa niongee.
Manyema karibu.
Na kusumbua mkurugenzi. Samahani. Nafikiri marafiki wadau wa Suti Bega na Mrs. Suti Bega, wasimamizi wa RNM wamezungumza mengi. Mimi sina cha kuzungumza, kikubwa tu niseme watu wanapenda uwekezaji, serikali inapenda uwekezaji, vijana tunapenda wenzetu wanapopiga hatua katika uwekezaji. Tutarudishiana maneno, tutasema kila kitu, lakini binadamu anapopiga hatua kwenye uwekezaji we have to appreciate. Mimi najua ugumu wa kusoma, nimepata taarifa zako, umeenda China, umesomea. Unaposema umesoma, maanake umekaa chini, umefanya kazi ya kutatua tatizo ambao ni sugu. Mimi nikuombe kitu kimoja, wa vijana, watu hasa lika yetu sisi ambao ndio tunakuwa vizazi vya sasa hivi, bado wana changamoto za ngozi. Hatusemi kwa sababu mtu akivaa anapendeza, lakini tuna changamoto za ngozi. Mtu unaweza kumkuta akivua shati akisema CCM oye, ukiangalia hapa rangi unaweza kukimbia. Lakini wengine tunajua tuna madada zetu, unafika nao sehemu, umechukua mwanamke unaambia, anakwambia zima taa. Kwa nini? Humu wana weusi. Kwa hiyo nafikiri bado una kazi kubwa sana kuondoa mambo meusi huku, mambo meusi huku, kama hivyo ngozi kuzitibu. Mimi nikuombee, huu ni mwanzo mzuri, tutafikia huko. Kikubwa hicho. Na nikupongeze balozi, umekuja na upepo. Wanaweza wakasema umejiangusha kwenye 18, lakini pia umaridadi wako umechangia. Mimi naamini urefu wako, urembo wako, ule utwiga wako wanaokuita mumeo, Haji Sunday Manara, basi utauhamishia kwenye bidhaa hizi ili ulete tija kwa wasichana wenzio. Sasa hivi wewe watu wengi, mabinti wengi watawatazama, watakutazama mkurugenzi, watamtazama na balozi, then watarudisha kwenye ngozi zenu. Sasa nyinyi tukuwaona live mmepauka, tutajua waongo, lakini mkinawiri tutasema kile mlichokileta kinafanya kazi. Shime shime. Sasa na nyinyi lazima muwe wakali. Mtu asije na techno, umesimama sehemu anaanza kuzoom, mwambie utaniharibia biashara, kwa sababu kuna muda mwingine techno ukawa uko vizuri, lakini akaile kurekodi ukatoka mweusi. Kwa hiyo pia muwe wakali. Kwa hiyo niwapongeze, hili mlofanya ni kubwa. Na mimi kwa sababu tayari nina familia, swala la kununua mimi hapa hapana, sitanunua kwa sababu suti bega na kudai. Kwa masuala ya kununua mimi sitanunua, nitachukua mzigo kwa sababu ya familia wa kutosha tu. Kikubwa ni wapongeze kwenye uwekezaji. Asanteni sana.
Tuwapigie.
Kama kuna maswali kwa ajili ya mkurugenzi, mkurugenzi rejea.
Kwa ajili ya balozi na mkurugenzi.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.